Sheria ya Bunge, sheria ya uendeshaji wa Bunge la Tanzania ilitungwa mwaka 2008, inasema mbunge akiugua, serikali inawajibika kumpatia matibabu ndani au nje ya Tanzania, ndani au nje ya nchi. Pamoja na sheria kusema mbunge ana haki ya kutibiwa kwa gharama ya serikali ndani au nje ya serikali ya nchi, mimi sijawahi kupewa senti moja ya serikali kwa ajili ya matibabu makubwa niliyofanyiwa. Nifanyiwa operesheni 25, mguu wangu mnauona. Serikali haija hata senti moja. Sio wakati wa Magufuli, sio wakati wa huyu mama. Sasa nirudi kwenye Mungu sio Athmani. Inaelekea hawa wauaji walikuwa na wawezeshaji. Walikuwa na wawezeshaji ambao sio watu wa serikali. Na hiki ndicho kilichochapishwa na The Guardian ya London jana. Inaelekea kwamba ili kutekeleza huo mpango wa kuniangamiza, serikali ya Magufuli na watu wake walihitaji wajue niko wapi muda wote, na kwenda wapi, nazungumza na nani muda wote. Na ili kupata hiyo kuweza kunitrack kila nilipo na mawasiliano yangu, waliagiza kampuni ya Tigo. Walifanya makubaliano na kampuni ya Tigo ili kampuni ya Tigo ifuatilie mienendo yangu, ifuatilie mawasiliano yangu mahali popote nitakapokuwa, na kupeleka hizo taarifa kwa hao waliokuwa wanataka kuniua. Hiyo kazi ya kufuatilia mienendo yangu na mawasiliano yangu, kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa mahakamani London, ilianza tarehe 22 Agosti 2017. Sasa nataka tutafakari kidogo hiyo tarehe 22. Ni tarehe muhimu. Mnakumbuka hadithi ya ndege ya Bombardier ya Magufuli iliyokamatwa Canada? Mnakumbuka ile taarifa ya kukamatwa ile ndege ya Air Tanzania Bombardier, niliita Bombardier ya Magufuli, ilikamatwa Canada. Hiyo taarifa niliitoa katika mkutano wa waandishi wa habari, sijui kama na nyie baadhi yenu mlikuwepo, tarehe 18 Agosti 2017 pale Courtyard Hotel karibu na nani na Seaview pale, tarehe 18. Siku mbili baadaye nikakamatwa. Mnakumbuka habari ya kwenda kupimwa mkojo? Nikakamatwa, nikalala ndani, nikalala Central. Kesho yake wakanichukua kunipeleka, kesho yake tarehe 21 wakanipeleka kwa mkemia mkuu wa serikali kwenda kunipima mkojo. Nilipowakatalia wakaniachilia huru. Katika matukio yote ya kukamatwa na Magufuli, alinikamata mara 8, nilifunguliwa kesi mara 7. Tukio pekee ambalo sikufunguliwa kesi ni hiyo Hiyo habari niliyoitoa ya kukamatwa kwa hiyo ndege ya Tanzania na kukataa kupimwa mkojo. Kesho yake ndio wakaanzisha huu mpango wa kuniweka under surveillance, wa kuhakikisha kwamba nafuatiliwa kila mahali napoenda kwa kutumia njia za kielektroniki. Mtakumbuka kwenye press conference ile, kabla sijazungumza habari ya ndege ya Bombardier ya Magufuli, nilizungumza juu ya kufuatiliwa na watu. Nakumbuka eh? Kila nikienda kuna kagari kananifuata, na nilitaja hiyo gari na namba zake. Nikasema Simon Sirro IGP na mkuu wa usalama wa taifa wakati huo alikuwa Kipilimba, nikasema waambieni watu wenu waache kunifuatafuata. Mimi sio gaidi, mimi ni mpinzani wa serikali, kama mtakumbuka. Kwa walivyogundua kwamba nimegundua wananifuatafuata, wakaamua sasa kutumia njia za nini? Za kielektroniki, kuitumia Tigo. Kwa ile surveillance imeanza tarehe 20 Agosti, nimeachiliwa mimi jana yake baada ya kukataa kupimwa mkojo, na siku tatu, siku nne baada ya kuwa nimewalipua hadharani kwamba watu wao wananifuatafuata. Kwa hiyo tarehe ni muhimu, muhimu ujue kwa nini walianza tarehe 22. Ni kwa sababu hizo nilizozisema. Ushahidi uliotolewa mahakama ya London unaonyesha kwamba kuanzia tarehe 29 hiyo level ya ufuatiliaji, hiyo level ya surveillance iliongezeka, ikawa sasa ni masaa 24 kwa kutumia mitandao na kwa kutumia watu. Tigo ikawa sio tu wananifuatilia nikipiga simu au wanaangalia location na nini, wakawa wananifuatilia wakitumia watu kuanzia tarehe 29 Agosti. Kwa nini 29 Agosti? Hizi tarehe ni muhimu. Mnakumbuka tarehe 26 Agosti, siku tatu kabla, ofisi za Ima Advocates zilipigwa mabomu. Mnakumbuka? Ofisi za mawakili wa Ima alikokuwa anafanya kazi wakili wangu Fatma Karume, ofisi zilipigwa, zilishambuliwa kwa mabomu. Na ofisi za Ima zilishambuliwa kwa mabomu kwa sababu walishuku kwamba Fatma Karume wakili wangu alikuwa amenipa mimi taarifa za kukamatwa kwa Bombardier ya Magufuli, kwa sababu Fatma Karume alikuwa wakili wa hiyo kampuni iliyokuwa inadai serikali ya Tanzania mabilioni yale niliyoyasema. Kwa hiyo walifuatilia, huyu atakuwa amepata wapi hizi taarifa, wakahisi zitakuwa zimepatikana kwa nani? Kwa Fatma Karume. Wakaenda wakalipua ofisi zile kwa mabomu. Hiyo ilikuwa tarehe 26, na tarehe 27 au 28 siku iliyofuata nikatangaza mgomo wa mawakili. Nikasema mawakili wasiende mahakamani ili kuonyesha mshikamano na wakili mwenzao ambaye ofisi zake zilikuwa zimelipuliwa kwa mabomu, ambayo kila mtu alikuwa anajua ni ya serikali, ni watu wa serikali. Kwa hiyo level ya surveillance iliongezeka tarehe 29 kwa sababu hiyo. Na wiki moja kama siku 9 baadaye, Septemba 7, ndio nikashambuliwa kwa risasi. Nikashambuliwa kwa risasi. Sasa Baada ya kushambuliwa kwa risasi, haya ambayo nimeyasema ya walianza lini na nini walifanyaje, tumeyafahamu kutokana na ushahidi uliotolewa mahakamani London. Inaelekea Tigo walikuwa wameajiri mtu anayechunguza, mchunguzi wa ndani, internal investigator. Waliajiri askari polisi wa Kiingereza, mtu aliyekuwa anafanya kazi London Metropolitan Police. Watu walisema Scotland Yard, mnakumbuka eh? Scotland Yard ni investigative arm ya London Metropolitan Police. Sasa Tigo walikuwa wameajiri aliyekuwa mfanyakazi wa London Metropolitan Police kuwa mchunguzi wao wa ndani, kuangalia matendo ya wafanyakazi wa Tigo. Kwenye mashirika haya kuna wizi wizi sana, si mnafahamu eh? Sasa siku 5 baada ya kushambuliwa, siku 5 baada ya kushambuliwa, huyu internal investigator wa Tigo anaitwa Michael Clifford akasikia kwenye mkutano, kwenye kikao cha simu, the telecall, akasikia kwamba yule jamaa aliyepigwa risasi yule, sisi ndio tulikuwa tunatoa data zake, sisi ndio tulipewa kazi na serikali ya Tanzania ya kumfuatilia. Kwa Michael Clifford akaanzisha uchunguzi. Inakuwaje kampuni ya mawasiliano ambayo inatakiwa itunze faragha, itunze siri za wateja, ihakikishe mawasiliano ya wateja yametunzwa, yanabaki siri, inakuwaje kampuni hii inashiriki kufanya surveillance, kutoa siri za mteja ili auawe? Kwa Michael Clifford alianza kuchunguza hiyo, kwa ndio kazi yake, na amechunguza akachunguza. Nazungumza haya ni ya 2007, ya 17. Tumeyajua jana, nimeyajua jana. Kwa hiyo akachunguza, akapelekea mabosi wake taarifa ya uchunguzi wake. Mabosi walipoona kwamba huyu jamaa amefanya uchunguzi, sasa hii kitu inaweza ikatuharibia, baadaye wakamwachisha kazi. Hii kesi inayoendelea London ni kesi ya ajira. Michael Clifford ameshtaki hiyo kampuni mama ya Tigo kwa kuachishwa kazi kwa sababu ya kufanya uchunguzi wa Tigo, wafanyakazi wa Tigo Tanzania, kumsaidia Magufuli kumpa location na mawasiliano yangu ili nishambuliwe. Kwa hiyo alifukuzwa, na ndio maana kuna hiyo kesi. Imekuwepo tangu mwaka 2019. Hii miaka tangu 2019 mpaka juzi walikuwa wanapambana juu ya hii kesi ifanyike hadharani watu wasikie, au ifanyike faragha watu wasijue kilichofanyika. Mahakama ya Rufaa ya Uingereza finally ikatoa hukumu kwamba hii kesi ina mambo mengi muhimu yenye umuhimu kwa umma. Unapoua watu, hilo sio jambo la siri. Unapoua viongozi wa kisiasa, wapinzani wako wa kisiasa, hilo sio jambo la siri. Kwa mahakama ya rufaa ya Uingereza ikatoa uamuzi kwamba hii kesi isikilizwe hadharani.
ili watu wajue mambo yaliyofanyika. Sasa imechapishwa, taarifa hii imechapishwa mara ya kwanza jana. Mimi nimeifahamu siku marehemu Ali Kibao alipouawa. Nilipata hizi taarifa na nimezipata kwa sababu mnamkumbuka Bob Amsterdam, yule wakili wangu, alinipigia simu akaniambia nimetumiwa taarifa na mawakili marafiki wa hapa mjini, wameniambia kuna kesi inaendelea mahali inamhusu yule mteja wako aliyeshambuliwa. Kwa nikamwambia Bob Amsterdam fuatilia, na akapeleka mawakili wake kwenye hiyo mahakama. Kwa hiyo tumepata nyaraka ambazo zipo mahakamani na ushahidi uliotolewa na Mark Clifford, Michael Clifford, pamoja na ushahidi ambao Millicom, kampuni mama ya Tigo, imeutoa. Kwa kifupi, ushahidi wa Millicom hawajakanusha hata kidogo kwamba walifanya kazi ya kumsaidia Magufuli kumpa taarifa za kuniua. Hawajakataa hiyo. Ila wanasema tulimwachisha kazi tu kwa sababu ya mambo mengine, sio kwa sababu ya hiyo taarifa, sio kwa sababu ya taarifa ya uchunguzi wake. Kwa hiyo Millicom hawapingi kwamba walimsaidia Magufuli kufanya nini? Kunifanyia upelelezi ili nishambuliwe, ili niuawe. Sasa jana nimesema baada mawakili wamefuatilia, na jana kwa mara ya kwanza The Guardian ya London imechapisha hizi taarifa. Sasa ndugu zangu, hii habari ni kubwa sana. Tunapata sasa mwanya wa kuwajua waliohusika na waliowawezesha. Iko hivi, kesi bado inaendelea. Ndio kwanza imeanza kusikilizwa hadharani. Huyu bwana Michael Clifford anaendelea kutoa ushahidi, na matumaini yetu ni kwamba ataeleza mambo mengi zaidi. Lakini muhimu zaidi, amesema kwamba katika uchunguzi wake aliandaa ripoti ya maandishi aliyowapa waajiri wake. Kwa hiyo kuna ripoti ya maandishi mahali fulani katika mafaili ya Tigo hapa mjini. Labda waichome moto, na wakiichoma moto watatueleza sawa sawa. Unanielewa? Wakiichoma moto itabidi wachome mambo mengi sana moto. Kwa tutapata huo ushahidi ambao Tigo inayo, na vile vile tutailazimisha Tigo ituambie ilikuwa inawasiliana na kina nani, nani aliyeomba, nani wa serikali ya Tanzania aliyeomba mawasiliano yangu yafuatiliwe masaa 24 kwa siku. Tigo itabidi wataje majina, nani aliyewaambia, lini. Wamesema kwamba walikuwa wanatuma hizo taarifa za mahali niliko kwa njia ya WhatsApp.
Baadaye serikali ya Tanzania ikawaambia wa delete hizo WhatsApp. Kuna utaalamu mkubwa sana dunia hii wa haya mambo ya mtandao. Mimi sina, mimi mwanasheria mdogo tu. Itabidi wataalamu watuambie kama kuna uwezekano wa kuretrieve hayo mawasiliano, lakini itabidi tupewe, tuambiwe majina, na itakayotuambia majina ni Tigo. Ni Tigo. Sasa kampuni mama siko Uingereza, tutaanza nao. Ukiwapeleka kwenye mahakama za Profesa Juma hapa, si mnafahamu Rostam Azizi alisema wanapigiwa simu hivi Hatutaenda kwenye mahakama za Profesa Juma, tutaenda Uingereza. Millicom ina ofisi Uingereza, ina ofisi Luxembourg, ina ofisi Stockholm, Sweden, ina ofisi Florida, Marekani. Nafikiri makao yake makuu ya dunia yako Florida. Tutakwenda huko waliko na majeshi ya kutosha ya wanasheria, wanasheria wa kimataifa. Hii inahitaji wa kimataifa zaidi. Na tukienda huko nimewaambia walianzishe. Leo nimezungumza na Bob Amsterdam, nimemwambia una mamlaka kamili ya kulianzisha. Kulianzisha dhidi ya Millicom Tigo na dhidi ya serikali ya Tanzania. Dhidi ya Tigo na dhidi ya serikali ya Tanzania. Sasa hatujazungumza madai ya mapesa. Nafikiri yatakuwa mengi sana. Nafikiri yatakuwa mengi sana. Hatujayajadili bado, ila nafikiri yatakuwa mengi sana. Tigo na kampuni mama yake na serikali ya Tanzania. Serikali ya Tanzania huwa hailipagi madeni bila shuruti. Huwa hawafuati sheria bila shuruti. Tutawashinda kesi, alafu tutasubiri hizo ndege huko zinakoruka. Huko zinakoruka. Nimesema hatuendi kwa mahakama za Profesa Ibrahim Juma. Tutakwenda kule ambako ikija ndege tu, hii ndege ya serikali ya Tanzania wanayo. Tunaelewana? Lakini muhimu zaidi ya mapesa, tunataka tujue ukweli. Nani aliyetoa amri ni uwawe? Watuletee ushahidi, wamseme wao. Nani aliyewaambia Tigo wanifuatilie? Tunataka majina na vyeo. Kama walilipwa, kama Tigo walilipwa, watuambie walilipwa kiasi gani. Si kampuni ya biashara. Tunataka majina ya wahusika. Wahusika wa Tigo, wahusika wa serikali ya Tanzania. Tunataka tujue hawa wanaitwa ambao wameitwa watu wasiojulikana kwa miaka 7 ni kina nani? Ni kina nani? Imani yangu tutawapata. Na namna ya kuwapata ni kushughulika nao kwenye hizo mahakama Waliko, ambako serikali ya Tanzania haiwezi ikapiga simu kwa jaji. Sasa ndugu zangu, naomba nimalizie ili muulize maswali. Kwenye sheria yetu ya kupambana na ugaidi, kwenye sheria yetu ya kupambana na ugaidi, tafsiri ya neno ugaidi, tafsiri ya hilo neno ugaidi au vitendo vya ugaidi ni vitendo vyovyote vile vya kuua, kuumiza, kutishia au kadhalika vinavyofanywa na mtu au kikundi chochote kwa sababu ya malengo ya kisiasa. Kwa sababu ya malengo ya kisiasa. Ukishambulia mpinzani wako wa kisiasa unataka afe ili aache kukusumbua, kwa tafsiri ya neno ugaidi chini ya sheria ya ugaidi ya Tanzania, huo ni ugaidi. Tisha watu kwa sababu ya malengo ya kisiasa, huo ni ugaidi. Mimi nilifanyiwa kitendo cha ugaidi kwa mujibu wa sheria ya Tanzania. Tunaelewana? Hilo la kwanza. La pili, hicho kitendo nilichofanyiwa cha kushambuliwa namna ile kiliniumiza sana. Kiliniumiza sana. Kimenifanya kilema wa maisha. Siwezi kuvaa viatu vingine visivyokuwa hivi. Siwezi kutembea sawa sawa. Natembea na risasi mgongoni. Huu mwili umejaa vyuma na vyuma kwenye goti mpaka kwenye nyonga. Makovu ndio usiseme. Makovu ya risasi 16 na makovu ya operesheni 25 zilizofanyika Nairobi na Leuven Ubelgiji. Yote haya kwa sababu Tigo walimwezesha Magufuli kunifanyia hayo. Sasa nyie mliumia sana. Watanzania waliumia sana. Watu waliumia sana. Sana. Ndugu zangu waliumia sana. Wanangu hawajarudi Tanzania miaka mitano. Miaka mitano. Wanipigia simu jana baada ya hizi taarifa. Wanasema, baba, tunapenda kurudi nyumbani, lakini tukifikiria tulivyokuona Nairobi tunashindwa kurudi nyumbani. Mwaka wa 5. Na leo ni tarehe, leo ni birthday yao, by the way. Leo ni birthday yao. Wameshindwa kurudi nyumbani kwa sababu ya mambo aliyofanyiwa baba yao. Walikuwa na miaka 15 tu wakati ule. Mke wangu anashindwa kurudi nyumbani. Ameogopa. Ameogopa. Mi king'ang'anizi tu, ndio maana niko huku. Lakini ndugu zangu, familia yangu wamekuwa traumatized. Nyie Watanzania, nyie mmekuwa traumatized.
Huyo mliyekuwa mnamuona mbunge ana afya njema, mkali nini bungeni nini, amefanywa vile, taifa limekuwa traumatized. Tunahitaji tuambiwe ukweli wote, ukweli wote. Magufuli amekufa, hawezi akatuambia ukweli tena. Mrithi wake Samia Suluhu Hassan atupe majibu haya, atuambie nani aliyefanya haya kwa ushahidi. Tunataka majina, tunataka ukweli wote kutoka kwa serikali na kutoka kwa Tigo. Tusipoupata kwa serikali, tutaupata kwa Tigo, kwa sababu si ndio walikuwa washirika wao. Watatupatia huo ukweli, kwa sababu tutawashtaki mpaka senti yao ya mwisho, mpaka senti yao ya mwisho. Ukweli utapatikana. Ukweli huwa haupotei. Ukweli huwa haupotei. Utacheleweshwa cheleweshwa, utafunikwa funikwa, ukweli huwa haupotei. Tutafahamu ukweli wa hili jambo. Na mwambieni Mama Abduli, kwa sababu sasa tunaanza kujua mambo haya kwa kiwango hiki, mwambieni anilipe pesa yangu ya matibabu. Kuendelea kukaa nayo, anaongeza bumu size ya nini? Anaongeza size ya riba. Sawa sawa. Kwa ndugu zangu, ya kwangu ni hayo. Nilitaka niwajuze hayo, na nitaendelea kuwajuza kwa kadri tutakavyopata taarifa zaidi kuhusiana na swala hili. Nawashukuruni sana. Kama kutakuwa na maswali, nitafurahi kujibu maswali yenu.